Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Alice Andrea.
Unatokea wapi?
Natokea Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Mimi kwa kweli na tatizo la tumbo linanisumbua vibaya mno, yaani usiku hata sipati usingizi.
Tumbo lilikuwa linafanyaje?
Tumbo linanyonga, linakata, kuna viwembe wembe sijui visindano gani vinanichoma. Yaani mimi usiku kucha ni kulia tu, kulia tu, kulia. Naumwa moja kwa moja.
Anayekaa naye nani? Anasema tumbo lilikuwa lina, wewe ulikuwa ukimuona, ulikuwa unamuonaje?
Ndio. Linachoma choma. Ndio. Yaani tumbo lake kwanza tumeenda hospitali. Baada ya kwenda hospitali akapimwa, akaambiwa kwamba ana uvimbe kwenye tumbo.
Kwenye tumbo.
Ndio daktari alisema kwamba ana uvimbe, ngoja tufanye operation. Alipofanya operation kikakaa kwanza kabisa alikuwa ana bleed.
Leta kiti hicho. Anaingia kwa siku.
Ana bleed sana, anaweza kubleed hata ndoo. Alikuwa ana bleed sana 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 sana.
Ndio ukaenda hospitali sasa.
Ndio tukaenda hospitali. Kama miaka miwili hivi, mitatu, anaumwa.
Miaka miwili.
Baada ya hapo basi tulivyoenda hospitali akafanyia operation, daktari akasema kwamba alikuwa ana viashirio vya kansa. Basi kwenye kizazi.
Kwenye tumbo au kwenye kizazi?
Ndio akasema kwamba watoe kizazi. Basi baada ya hapo sasa walipofanyia operation, hata sielewi kwamba walikitoa kile kizazi au vipi. Lakini baadaye akaendelea sasa kubleed baada ya hapo.
Baada ya operation akaendelea vile vile.
Akaendelea tena kubleed. Anableed, anableed, anableed sana. Basi akawa sasa tunaenda kwenye maombi, tunakuta kwenye maombi mpaka ile bleed ikawa ikafunga. Ilifunga sasa ikaja hiyo kiwembe sasa linalokata kwenye tumbo.
Kwenye tumbo sasa.
Yaani halali, halali. Sasa juzi na kama siku mbili hivi nikakusikia kwenye redio.
Kwenye redio.
Nikasema sasa nabii si ndio huyu?
Unasikia nini mpaka ukasema hivyo?
Sasa mbona anaongea haya mambo ambayo yanamhusu? Kuna dada mmoja nilisikia ushuhuda wake. Naye alikuwa na bleed, alafu anavimba, alafu anaenda haja ndogo kila saa. Basi ni kama huyu nabii. Huyu yani halali, yani kweli halali. Yaani kila saa kuamka kukojoa, kila saa kuamka kukojoa, kila saa, kila saa. Na hizo nyembe sasa zinamkata, zinamkata, zinamkata. Sasa leo jana nikamwambia hapana, twende. Akaniambia labda sitaweza. Nikamwambia utaweza. Yaani lazima uweze. Nadhani nilitoa mzigo kwamba tuombee ili tuweze kufika.
Okay.
Maanake anaumwa tumbo ndugu yangu. Ndio tukaja hapa sasa, ndio nakutana na Mungu wa Nabii Chris.
Sasa tuambie, wakati unafika hapa wewe mwenyewe sasa, wakati unafika hapo wewe ulikuwa unajisikiaje na sasa hivi unajisikiaje? Wakati unakuja asubuhi ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia naumwa kweli kweli kama kawaida tu. Lakini tangia nimekuja hapa sijasikia yale maumivu makali sana.
Haujasikia maumivu?
Yaani makali sana. Kuanzia sasa hivi ninavyoongelea hapa, namshukuru kwa kweli Mungu halijakata tangia nikala hapa.
Anasema Mungu. Kwa hiyo unasikia kukata tena. Mwanzoni ulikuwa unasikia anakata alafu yanatulia.
Linanikata, linatulia, hivyo viwembe vinanichoma, vinanikata. Yaani hata sipati nani ule muda wa kupumzika.
Ndio ulikuwa unatoka nje.
Nikaa hivi kiuno kinanikata, kinanitafuna. Yaani mtu asiniguse. Ukinigusa tu mimi napiga tu yowe, napiga yowe.
Unapiga kelele.
Napiga yowe mpaka vinakaa vyenyewe vinaacha tena inapoa. Lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu kwa kweli.
Usikii hicho kiuno wala tumbo.
Kiuno sijakisikia tena.
Piga Yesu makofi. Na hizi changamoto za muda gani kwake?
Tu kama zaidi ya miaka 2.
Zaidi ya miaka 2. Natembea na mimi unapokea upako. Miguu inapata nguvu, tumbo linapata nguvu, mgongo unapata nguvu, macho yanapata nguvu, unakuwa mzima kabisa.
Shangilia Yesu maana ameshapona. Huwezi kutembea na nabii afu uendelee kuumwa. Tugeuke huku, turudi huku. Ulikujaje kwenye kiti chako? Pigia Yesu makofi. Nenda kakae, shangilia Yesu.